Wananiita mtalii wa ndani live kutoka kwenye bonge la tukio tamu la kisasa, Institute of Accountants Arusha Babati Campus. Mambo ya kujivuna ni kuwa na rais ambaye mwenewani anajali wasomi na anahakikisha watu wanasoma. Hatutaki nchi ijae mambumbumbu hivi. Follow me, twende.
Huyu ni mtalii wa ndani.
Twende sasa na hizi mandhari zote zilivyo kali namna hii. Maana yake humu yani wanafunzi humu wane ni uvikuta vidada vinavyosoma accountants vinavyopita humu na vidokumenti vyao, yani kujionaka ni wasomi wakubwa ndio wanadudaduda hivi. Daktari Samia Suluhu Hassan. Alafu kuna wale sasa ma accountants waliotoka kijijini wakisomaga wale vyuo, kwanza tembea yao ni hivi. Yani hapo ni kujijua, amejaa mahesabu kichwani, amejaa manamba. Karibu bwana wale chuo cha uhasibu Arusha campus ya Babati. Bonge jamani, habari? Mko salama eh? Mshahara unatoka kwa wakati? Wamesema hamna shida. Vitu vinatoka, cheki viukoka yani tujanijani fulani hivi, alafu tunamwagiliwa maji. Yaani unasikia kama ubirigidi. Yani kiau. Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua hadi tuukoka tupo kwenye budget. Unaona? Bonge la mandhari bwana. Bonge la maeneo ya kupumzika. Hey, mwanafunzi amekuja hapa kwenye mambo ya accountants, akili imemuwasha ndani, masomo yamembabua, kichwa cha moto, vimanzari. Anakuja anakaa namna hii. Anakumbuka mahesabu, magazi juto, mabano, gawana, zidisha, jumlisha, toa. Ip, akili inarudi upya. Anaendelea tena na majukumu. Hatari! Visitors parking. Wakija hapa mwanawane wageni, check ili parking. Yani parking, ukubwa wa parking ni chuo kamili kule Dar es Salaam. Parking tu ni kama chuo kamili kule Dar. Cheki dude mwana wani. Unaona kule madirishani. Jamani hamjambo? Mnaendeleaje? Daktari Samia Suluhu Hassan. Ona kule juu. Yani tayari watu wako. Yani madogo tayari unaambiwa kuanzia mwezi wa 10 masomo hapa yameanza. Ngoja nikaone mandhari za ndani bwana. Hatari. Niko na mwanangu hapa anaitwa Suka White. Mwanangu shwari. Uko poa? Mambo yanaenda. Nimefurahi sana kuko. Jamani nyinyi si ni wanachuo? Sasa nyinyi ni tofauti na shule ya sekondari, nakuja kulala kidogo hapo. Chuo sio kichuo, ni watu wazima. Cheki bwana wane mandhari ilivyo tamu. Cheki Tiles OG. Si unaona? Tiles yenyewe. Sio chuo unaweka zile tiles za chooni. Bonge la mandhari. Cheki. Ukiamua kwenda huko ni safari. Cheki mavyumba. Hii mwana wane ndio maana. Cheki hapa, ukiona chumba kina girili namna hii ni mambo ya nini? Masijara. Hii hapa. Unaona? Masijara. Cheki hapo. HR hapa. HR. Student welfare hapa. Unaona? Waonyesha hivi vibao. Cheki hapo. Student welfare. Alafu follow me. Nani huyu anapiga kelele chuoni? Cheki hapo. Computer lab. Ngoma hii hapa. Cheki kitu. Ay. Cheki bwana wane. Bonge la vitu. Wanangu mko poa? Niambie mwanangu, shwari?
Masanja. Shwari.
Uko poa?
Poa.
Unakokotoa tu mavitu mwanangu. We, mmeanza mwezi wa ngapi hapa?
Naweza sijakufananisha. Masanja.
Mwenyewe. Sasa mwanangu kuna mtu anafanana na mimi tena? Kwa hiyo mwanangu lazima ukiwa mwanafunzi wa chuo cha mambo ya accountants lazima uwe naye. Miwani.
Ai, labda kwa sababu naandika sana karibu na PC muda wote natumia nani macho.
Ah, macho. Umetisha sana mwanangu. Sasa mwanangu mwingine yuko huko. Bwana shwari. Uko poa? Ah, kwa hiyo mwanangu unapiga kitabu.
Eh.
Sasa mbona mko wachache hivi, wengine wako wapi?
Ah, wapo tu kwenye mstiri kwenye darasa.
Kwa hiyo mwanangu nyinyi ndio nyinyi mnajifungiaga peke yenu ili mfaulu peke yenu. Uongo.
No, hapana. Yaani
Hata wewe hutaki kutembea tembea.
lakini nitatembea tu.
Umemwona mdogo huyu mwanangu?
Yaani wazazi kama mzazi wa huyu dogo na yule pale mpaka mnajisikia raha. Yaani wakati madogo wengine wanatembea tembea huko nje, sijui weekend, sijui sikukuu, wanangu hapo wanapiga kitabu. Cheki darasa lilivyo kali. Unajua mimi hata nikikaa hivi, unajua nikikaa namna hii, unajua mimi nimekaa kabisa kichuo chuo, sinaliona sijui. Bonge la mandhari bwana wane, mtalii wa ndani live. Chuo cha uhasibu Arusha campus ya Babati. Cheki mandhari zilivyokaa. Ukiinuka kinajikunja, sijui nini, ukiinuka kinakaa. Mimi kazi yangu ni kukuonyesha yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyapiga. Nilikuwa nakwambia mwanawane kuhusu madude manne ambalo hilo unaliona hilo tukio moja hilo linabeba hapo mwanawane wasomi 350 kila limoja. Shwari bro, kama kawaida. Dogo, unaenda kufua? Ah, mbona kufua kama umelazimishwa mwanangu, si nguo zako? Sababu ukienda kufua unatabasamu. Kwanza cheki kwa nyuma mwanawane, cheki mandhari ya nyuma. Cheki, yaani unajua kuna vitu jamani, tuseme ukweli. Hebu angalia. Hivi kweli wale wasomi wa zamani mlikuwa mna mandhari za namna hii? Mlikuwa mna shule tamu ya kusomea namna hii? Bonge la chuo, yaani ukisikia chuo kitamu kitamu. Angalia cheki mama hosteli ambayo wanavyuo watakuwa wanalala humu. Hatari zaidi ya wanachuo 1500 wanapata kulala kwenye haya madude. Halafu haya ni maeneo kwa ajili ya kukaa unachili unajisomea, madogo wako hapa wanafua. Moja ya changamoto kubwa ambayo maeneo mengi wanayo ni wanachuo lakini hawana mazingira ya kutosha. Kwa hiyo unakuta vieneo vimejibanabana, maeneo ya kusomea pako kama kiberiti, pako hivi, pako hivi. Lakini cheki bwana wane, unapokuja chuo hiki cha uhasibu campus ya Babati hapa bwana wane, cheki mandhari zilivyo tamu. Nikamuuliza mwana wane, nikamuuliza mwalimu hapa pana ekari ngapi? Akaniambia hapa pana eka zaidi ya 65. Hey! Bwana watazifanyia nini ndugu zangu hao? Cheki haya yamepigwa manne. Haya alipopigwa manne ni kaeneo wako tu. Kwa hiyo maana yake anaweza kupigwa haya madude hapa hata madude kama haya 100 na yakakaa hapa. Hivi ndio vyuo tunavyotaka. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama la mama. Kwa nini tusiseme mama? Yaani kuna watu tunavyokutaja hivi Daktari Samia Suluhu Hassan wananuna hapa, pana vimba paka haisaidii. Unless haya tunayoyaona Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya, awe ameyafanya babako, ndio tutaacha kumtaja mama. Cheki, yani hapa kuna kimanza hiki, unaona hivi zinaitwa paving. Paving zilivyocharazwa mwana wane, umecheki paving zilivyocharazwa? Yani hapa maana yake hakuna mambo ya matope tope, na huu ujenzi unaendelea. Hii ni phase 1 tu. Phase 1. Nasikia raha mimi. Siondoki mimi mwana wane Arusha.
Huyu ni mtalii wa ndani.